Hello. Karibu sana katika kipindi changu, lakini kabla sijaendelea, ningeomba usubscribe, bonyeza kitufe chekundu ili kila nikitoa video zangu uweze kuzipata, na hiyo ndio njia pekee ambayo unaweza ukaniunga mkono. Naomba ubonyeze hicho kitufe, niunge mkono, tuwe pamoja. Leo nimekuja na vitu 13 ambavyo navipenda sana kuhusu Tanzania na watu wake na Watanzania wote kwa ujumla. Hivyo ni vitu 13. Angalizo, hivi vitu ninavyoviongea kwa sasa hivi na ninavyovisema saa hizi, mtazamo wangu mimi, sio mtazamo wa kila mmoja. Unaweza usikubaliane navyo, lakini ndivyo ambavyo mimi vinanifanya nipende sana Tanzania. Cha kwanza kabisa ni ukarimu. Ukarimu wa Watanzania umenifanya mimi nijisikie huru popote ninapoenda. Watanzania ni wakarimu sana. Ukiwakuta wanakula utawasikia tu, karibu chakula, karibu tule, jamani njoni. Yaani wanavyoitana kula chakula, wanavokaa pamoja hata mida ya jioni au asubuhi, wanakaa pamoja, wanakula chakula chao, wakiona watu wanapita barabarani wanawaita. Ipenda sana. Alafu kitu kingine ninachokipendea kuhusu Watanzania, vile ambavyo wanawasisitiza watoto wao imani. Kama ni Waislamu wana madrasa, wanawapeleka, wanahakikisha watoto wao wanajifunza elimu ya dunia. Kama ni Wakristo wana ile Sunday school, watoto wanawafundisha maana ya Mungu, imani. Kwa hiyo hivyo vitu vinanifurahisha sana ninapoona mzazi anamfundisha mtoto kumtii Mungu. Ninachokipenda sana, kitu cha pili ninachokipenda sana kuhusu Tanzania na Watanzania wote, vyakula. Ninapenda sana kila mkoa unaoenda wana vyakula vyake, ladha yake, yani vyakula Tanzania. Oh, sijui nisemeje. Mikoa mingi niliyotembelea utakuta huko wanapika hivi, upikaji wake tofauti, vyakula vina ladha tofauti. Hata ukienda Dar es Salaam vyakula vimejaa, watu wanauza chips mayai, chips kuku. Ukienda Zanzibar yani ndo usiseme. Mpaka najiuliza ndo nchi hii watu maskini, watu wanasema walimi, watu ni wavivu, lakini vyakula vimejaa, watu wanauza. Mimi napenda kula, alafu nikiona vile da, yani napenda. Tatu ambacho nakipendea sana kuhusu Tanzania, amani, umoja na ushikamano. Unajua taifa langu na Watanzania wote kwa ujumla, ninapenda sana mlivyokuwa na ushirikiano. Akitokea mwizi au mtu anapigwa, utashangaa watu wameenda, wamezunguka, wanaachanisha amani, wanaachanisha, msipigane nini nini, utakuta yes, wanaingilia kati. Yaani mtu kama unaomba msaada, unashambuliwa, watu watajitokeza. Yaani ukipiga kelele hata uwe usiku watajitokeza kuja kukusaidia. Kwa hiyo hilo mimi linanifurahisha sana. Kwa moyo huo naomba muendelee. Yaani hivyo ni vitu vya kipekee, kipekee, kipekee kabisa. Kwa hiyo mimi napenda sana hilo swala. Kitu kingine ambacho ni cha nne ninachokipenda kuhusu Tanzania, wanavyopenda kujipamba. Watanzania wanapenda kuvaa vizuri, kuonekana vizuri. Amini usiamini. Angalia, unaweza kukaa unaangalia jinsi ambavyo watu, yani ni nchi maskini, lakini jinsi ambavyo watu wanavyoing'arisha nchi, muonekano wao wa umaridadi, akina dada utafikiri yani da, hawa wapi hawa? Ni Watanzania. Hii ndiyo ni Watanzania. Wanapendeza, wanang'aa, wanakwenda na wakati, yani kila kitu. Na ni kitu gani ambacho hawakijui? Kitu gani utakacho wadanganya? Yaani mimi napenda vile ambavyo naona vijana wamependeza, wamepiga maridadi, pamba za kufa mtu. Yaani Watanzania kwa hilo mimi mnanifurahisha. Hakuna kitu kizuri kama kuficha umaskini. Ficha umaskini, hata ukiwa maskini pendeza kama Watanzania wanavyopendezaga. Watu unapenda, wana raba kali. Jordan ambayo inauzwa milioni 5 unakuta mbongo kaivaa yani.
Unakuta wengine wana macheni, wana masilva, sio fake. Unajua ukienda Bongo, vijana wengi wana vitu original kuliko hata nchi za Ulaya. Wanavaa vitu original kuliko hata Ulaya. Ukikuta cheni cheni kweli, gold ni gold kweli. Kitu cha tano ambacho nakipenda sana kuhusu Watanzania, utafutaji. Wengi ni mahasla, yani ni watafutaji kweli. Licha ya ugumu na mambo yote wanayopitia, hawakati tamaa. Unaweza kukuta vijana wamebeba mamachinga kama wamachinga. Sio wote wanatoka Mtwara, lakini tuna kwa neno la ujumla tunaita wamachinga. Wanabeba vitu vyao, wanauza, wanazunguka nyumba hadi nyumba. Utakuta wadada wamebeba nani nyungo zao, wameweka mahindi, wameweka miogo, wameweka ndizi, wanatembeza. Yani wana fight, wanapigana na maisha. Mimi napenda sana ninavyoona mtu anapigana na maisha. Alafu kitu kinachonifurahisha, wakiomba mtaji, yani hahitaji pesa nyingi, hata dola 100. Mtanzania akiwa na dola 100 ni mtaji kabisa wa kuanzisha biashara. Kwa hiyo utafutaji wa namna hiyo mimi unanifurahisha sana. Nani anayetafuta kama Mtanzania? Watu wanajua kupambana na maisha. Kitu cha sita ninachokipenda kuhusu Watanzania, elimu. Yaani bwana, amini usiamini, wazazi wanaweza kuwa na mshahara mdogo sana, lakini watoto wao wanahakikisha wanaenda shule. Wengine wanasoma shule za maana, shule ya gari, shule za matajiri, wanawapeleka yani watoto wanahakikisha wanawapatia elimu, wanawatafutia elimu kwa gharama yao yoyote. Hawajengi, wanakaa nyumba za kupanga, wengine wanajenga huku, wanajenga nyumba huku, wanatafuta watoto wao wasome. Yani hicho kinanifurahisha, jinsi ambavyo wanapigania watoto wao wawe na elimu bora, jinsi ambavyo wanawapigania watoto wao wasome. Kwa hilo, yani Watanzania mmenifurahisha sana. Mnazingatia elimu, mnapenda elimu, mnahakikisha watoto wenu wanaenda shule. Kila mzazi Mtanzania yani anachopigania ni mwanae kusoma. Yani hilo tu linanifanya mimi niwapende, yani nijisikie raha na amani. Wanaenda shule. Mnajinyima, mnakula vyakula vya ovyo, mnaishi mazingira mabovu, lakini mnahakikisha mwanenu, mtoto wenu, familia yenu inaenda shule. Hilo tu. Big up. Endeleeni na moyo huo huo. Naenda kitu cha saba sasa. Kitu cha saba kinachonifanya niipende sana Tanzania na Watanzania wote, kuwaona wakiwa natural. Yaani wako vile walivyo, wako vile walivyozaliwa. Wengi mwanzoni pale kulitokea itirafu, wengine wakajipakapaka kujichubua chubua, lakini wengi sasa hivi wameacha. Watanzania sasa hivi kumkuta mtu anayejichubua hakuna hiyo. Yaani ni adimu. Mi napenda vile wadada wako natural, wana nywele zao ziko natural, yani napenda nikiwaona vile, yani hakuna kitu ambacho kinanifurahisha nikimwona mtu ambaye vile alivyoumbwa yuko hivyo, amejipamba, wanajipenda. Huko ndo kujipenda, yani hawajajirekebisha kama nchi zingine. Unajua nchi nyingi za nje ukienda, wengi watu ni feki, kuanzia pua, meno, nywele, makalio, mwili mzima mpaka matiti, yani kila kitu ni feki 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 feki. Ukitaka vitu ambavyo ni original, nenda Tanzania. Utakuta mabinti original, tabia original, maisha yao ni original, muonekano ni original, wanavyoongea yani ni vitu special kabisa. Mimi napenda sana muonekano wenu, yani napenda sana vile ambavyo mnajipamba mkiwa kama mlivyo, hamjarekebisha minyusi yenu, si ya watu wanatengeneza kila kitu fake. Huku mtu yani anaamua kuwa vile nchi za nje huko, mtu anaamua kuwa vile anavyotaka yeye kuwa, sio alivyoumbwa. Kwa hiyo napenda sana muonekano. Nane, kitu ambacho kinanifanya niipende sana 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 Watanzania na Tanzania kwa ujumla, kulinda utamaduni. Unajua sisi tumelinda sana utamaduni wetu. Katika nchi nyingi za Afrika, basi Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zimelinda utamaduni, watu wanaojitambua. Unajua kulinda utamaduni ni kujitambua. Kwa hiyo Watanzania ni watu wanaojitambua, ni taifa pekee ambao utalikuta tamaduni zake ziko vile vile, ikiwemo lugha.
Tumeweza kukamata lugha. Ni taifa pekee. Nenda nchi zingine hizo za magharibi huko, ukiongea Kifaransa yani wewe ndio unaonekana wa maana yani. Ukiongea lugha yao ile ya asili ile hawawezi. Lakini utakuta Watanzania hapo wanapiga Kiswahili kwa kwenda mbele, utakuta lugha hata ya mama wanaongea. Yani hicho kinanifurahishaga sana. Napendaga mtu ambaye ana uwezo wa kuongea lugha ya mama yake mzazi na ana uwezo wa kuongea lugha ya taifa ambayo ni Kiswahili. Ni Tanzania pekee. Tanzania pekee ambayo imeweza kulinda tamaduni zake. Angalia Wamasai, haoni aibu, anavaa na anajivunia na analinga kuwa Mmasai. Napenda vile wanavyovaa, napenda vile ambavyo wanajitokeza na kuwakilisha kwamba wao ni akina nani. Hicho kitu kinanifurahisha sana. Tisa ninachokipenda kuhusu Tanzania. Nataka kusema hivi, kitu cha tisa hiki ambacho nitakiongea, wengi mtaingiza siasa zenu hapo, lakini sijali, huo ni mtazamo wangu na nitafafanua. Kitu ninachokipenda cha tisa kuhusu Tanzania ni vile ninavyoona viongozi wanavyoachiana madaraka. Yaani ni nchi ambayo kiongozi anaondoka hata ngazi ya rais. Anaondoka, anamwachia rais mwingine, anaondoka, anamwachia bila hata kusukumwa. Kwanza anazunguka na aga. Hata kama ni kampeni anazunguka anaaga. Jamani, mimi kwa elini niliyowakosea nisameheni. Anazunguka, anaaga, anamwachia kiongozi mwingine anayekuja. Simaanishi kwamba ndio wengi mtasema kwamba lakini ni chama kile kile. Mimi ninachokiongelea hapa ni kuona sura mpya. Sura mpya. Angalau tuna uwezo wa kuiona miaka 10 tunaona sura nyingine, miaka 10 inayokuja unaona sura nyingine. Kwa hiyo utamaduni huo nimeupenda, na ni taifa ambalo ni miongoni mwa mataifa machache sana katika bara la Afrika ambayo yanafanya vitu kama hivyo hapo. Kitu cha 10 ninachokipenda kuhusu Tanzania, vile ambavyo ukiwa mtoto wa kiume heshima unayopewa na kina dada wa Kitanzania. Sidhani kuna nchi yoyote unaweza kaenda, ndio unaweza kusema, lakini sasa hivi naongelea Watanzania. Sidhani kuna nchi yoyote unaweza kuifananisha akina dada wa Tanzania wanavyotoa heshima ya kumheshimu mume. Kwa Mtanzania yoyote ambaye ameoa Tanzania, amekulia Tanzania, atathibitisha haya ninayoyasema. Akitoka kaenda kaishi na wanawake wa nchi zingine. Wanawake wa Kitanzania, yani ukarimu wao, adabu na heshima, utafikiri wamefunzwa na nani? Yaani ni vitu vya kipekee kabisa ambavyo mimi experience yangu ni, unajua ukienda nchi za wenzetu huko huwezi kupata huduma ambazo mtoto wa kike anaweza kukuhudumia wa Kitanzania. Kwa wale ambao wamewahi kuwa na mahusiano na wanawake wa Kitanzania wanaelewa ninachokimaanisha. Yeah, you so special. Yani mubarikiwe. Kitu cha 11 ambacho kinanifurahisha ninapoona dini kubwa mbili zinapokuja pamoja na kuanza kuongelea masuala yao, tofauti zao za dini bila kupigana. Utaona Waislamu na Wakristu wanajibishana hoja, jibu hili jibu hili, wanatupiana hoja, wanatupiana, yani kuna mtikisiko, wanaongea lakini hawarushiani mawe, hawapigani wala kuuana. Kwa hiyo hili ni swala la kipekee sana. Napenda sana napoona, ndio wengine wewe unaweza usipende, lakini mimi ndio hicho ninavyoona tu kwamba wana uwezo wa kubishana kwa hoja na wakatupiana hoja bila kuzuliana kwa vitendo. Na likitokea tatizo wanakuwa pamoja, ambayo unamuona hata kiongozi wa nchi anaita dini zote mbili, jamani kuna tatizo hili, anashirikisha dini, wale watu wa dini wanakaa pamoja, wanamuomba Mungu, Waislamu wanamuomba Mungu, Wakristo wanamuomba Mungu. Yaani hilo linafurahi sana napoona taifa langu watu wa dini mbili tofauti wanaitwa, wanaenda hata Ikulu, wanamuomba Mungu tatizo linapotokea.
Hicho kitu kinanifurahisha sana. Cha 12, wanakwenda na wakati. Kwenda na wakati. Teknolojia wa Tanzania haijawatupa mkono. Ni vitu gani ambavyo wewe umeviona nje ukakuta Watanzania hawavijui wakawa washamba? Yo. Yaani mimi hakuna kitu ninachokipenda kama unaenda nchi ambazo unafikiri labda ni nchi za ulimwengu wa tatu, lakini kila kitu wanakijua. Uliza maswali yote, kila kitu wanakijua. Naweza akakwambia mambo ya nchi ambayo hajawahi hata kukanyaga, lakini anayaongea yote kama amefika mahala hapo. Yaani hilo swala linanifurahisha ninapomwona mtu ambaye anauelewa nje ya box alilokuwepo. Licha ya vikwazo vyote hivi vya kutosafiri, kuwekewa vizingiti vingi, lakini wana uwezo wa kuijua dunia na jinsi na mambo yake yote, jinsi dunia inavyoenda. Wana uwezo wa kuelewa dunia inavyoenda. Yaani hilo swala tu. Cha mwisho ninachokipenda kuhusu Tanzania, vile ambavyo tunapenda wanyama. Mimi nimekuwa nikajikuta tu nimezaliwa nchi ya Tanzania na hao wanyama nimewakuta. Licha ya misukosuko yote inayokwenda ambayo inatukuta inayolikumba taifa la Tanzania, lakini watu wake wameendelea kulipenda taifa lao na kupenda wanyama. Unaweza kaenda mbuga nyingi za wanyama, yaani wametenga maeneo mengi ya asili ambayo watu wanaenda wanatembelea, vivutio vyote vile vya asili vile vimeweza kuhifadhiwa vizuri kiasi cha kwamba mpaka kizazi kinachokuja kitavikuta. Kwa hiyo mimi napenda kuviona vile vitu ambavyo watu wangekuwa wana uroho vingeisha, mimi nisingevikuta. Lakini kwa uzalendo wao wanavyopenda na kuvitunza vitu vya asili sana. Ukienda Bagamoyo kule unaweza kaangalia mambo yote yaliyokuwa yanafanyika zamani, vitu vyote vya zamani wamevitunza. Kwa hiyo mimi napenda sana napoona mtu ananihadisia vitu vya zamani. Kwa hiyo kutunza vitu vya asili, kitendo cha kutunza vile vitu vya asili vimenifanya mimi niwapende sana Watanzania na niwapongeze sana kwa kunitunzia hivyo vitu mpaka mimi nimekuwa na nikaviona kwa macho yangu. Kwa hiyo sihadisiwi, na uwezo wa kwenda kuwaona wanyama, naweza kwenda kuziona mbuga zote za wanyama. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana, nimewapenda sana na nashukuru Mungu. Kipindi kinachokuja, je, ni kweli Wamarekani weusi wanawachukia Waafrika weusi? Hiki kipindi nitakuwa na Marekani mweusi ambaye ataeleza yeye mtazamo wake na anajisikiaje. Je, weusi wa Afrika na weusi wa Amerika wanachukiana?